Ilikuwa ni siku ya kipekee katika historia ya vita vya Mashariki ya Kati, kukiwa na harakati chungu nzima kote duniani, lakini hali ya kusikitisha iliendelea kushuhudiwa katika ukanda wa Gaza, ambako siku ya Ijumaa maelfu na maelfu ya Wapalestina walionekana wakihama kutoka upande wa kaskazini kuelekea kusini, wakiwa wamebeba mabegi na mifuko walioweza kuchukua bila kufahamu wanakwenda wapi kupata hifadhi. Kuna waliosafiri kwa magari, mikokoteni iliyovutwa na farasi na punda, na wengine wengi wakiwa kwa miguu. Walikuwa wanaondoka licha ya wito wa kundi la Hamas kuwataka kubaki na kukaidi amri ya Israel ya kuondoka katika kipindi cha saa 24. Husam, mkazi wa mji wa Gaza City, analia hajui wafanye nini.
رايحين على الوكالة، كل النصر كله كله مهدد، لامتى ولوقت إيش؟
Tumekwenda kwenye idara ya Umoja wa Mataifa, hakuna kitu huko. Kila mahali kuna kitisho. Jamani, tutakuwa katika hali hii hadi lini? Hakuna tena nyumba zilizobaki. Mnara wa Al-Muhabarat umebomolewa, kila kitu kimekwenda. Wako wapi Waarabu? Sina la kusema.
Walipokuwa wanakimbia, mabomu yalikuwa yanaendelea kudondoshwa, anasema mkazi mwingine Muhammad Abu Ali.
معاناة بكفي، احنا اليوم
Tumetaabika vya kutosha. Hii leo tuko katika siku ya 8 na tunaendelea kuuliwa. Tunauliwa kwa mabomu. Hatujui twende wapi.
وين نروح ولا عارفين المكان الآمن.
Hiyo ilikuwa ni hisia inayoelezwa na karibu wakazi milioni 1 waliolazimika kuondoka kaskazini mwa Gaza bila mpangilio, huku wafanyakazi wa afya wakiendelea kuwapokea watu waliojeruhiwa wakionekana wamezidiwa na kazi. Kwa upande mwingine, wa Palestina waliendelea kuwaokoa watu walioangukiwa na majengo, huku miili ikiwekwa nje baada ya nyumba ya maiti na hospitali kujaa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliongoza sauti ya jumuiya ya kimataifa akilaani kitendo hicho, akisema ni uhalifu wa vita na janga kubwa kuhamisha zaidi ya watu milioni 1 katika kipindi cha saa 24.
Dear representatives of the media, humanitarian access throughout Gaza
Tunahitaji huduma za dharura zifike kote Gaza ili tuweze kuwapatia watu chakula, maji na mafuta. Hata wakati wa vita kuna sheria na kanuni, na ni lazima kuheshimu sheria za kimataifa na huduma za dharura na haki za binadamu ni lazima kuwalinda raia.
Guterres alisema hayo mjini New York wakati Baraza la Usalama lilikutana Ijumaa kwa mara ya pili katika wiki hii na kushindwa kufikia makubaliano juu ya azimio la kusitisha mapigano. Pendekezo la Russia la kusitisha mapigano na kuruhusu msaada wa dharura kupelekwa halikupata uungaji mkono baada ya Marekani na baadhi ya nchi za Magharibi kukataa swala la usitishaji mapigano kujumuishwa katika azimio hilo. Hayo yakiendelea, wanadiplomasia wa nchi mbalimbali walikuwa wanatembelea miji mikuu ya nchi za Kiarabu na nchi nyinginezo kutafuta suluhisho la haraka kwa mzozo huu mkubwa kuwahi kutokea huko Gaza. Miongoni mwao alikuwa waziri wa mambo za nje wa Marekani Antony Blinken aliyetembelea Qatar na Bahrain jana Ijumaa baada ya ziara ya Tel Aviv na Jordan, na anatazamiwa kuelekea Misri ikiwa ziara yake ndefu kabisa ya Mashariki ya Kati tangu kuchukua nafasi yake mwaka 2021. Na katika kila pembe ya dunia Ijumaa kulikuwa na maandamano makubwa ya kuwaunga mkono wa Palestina kufuatia wito uliotolewa na kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh kutaka ulimwengu kuonesha ghadhabu yao kutokana na yale yanayowafikia wa Palestina. Kwenye uwanja wa Times Square mjini New York, maelfu na maelfu ya watu walikusanyika baada ya sala ya Ijumaa kama sehemu nyingine zote za dunia.
We're here for justice more than anything else.
Tuko hapa kwa ajili ya kudai haki. Zaidi ya hayo yote, wanatuambia kuandamana kwa amani, na ndivyo tunavyofanya. Ninataka watu waone na wafahamu kwamba tunataka haki itendeke kabla ya amani kupatikana.
Maandamano makubwa yalifanyika katika nchi za Kiarabu kuanzia Yemen, Bahrain, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu, Iran pamoja na Pakistan na Afghanistan. Maandamano makubwa Afrika yalifanyika Afrika Kusini na nchi za Afrika Kaskazini kuanzia Misri, Libya, Tunisia na Algeria.
Na tunapotayarisha ripoti hii ikiwa ni alfajiri saa za Gaza siku ya Jumamosi, kuna ripoti za milipuko mikubwa kwenye ukanda huo kaskazini, siku ambayo Israel ilisema itaanza shughuli zake za kuimaliza Hamas. Na katika siku hizi 7 za vita, wakuu wa Gaza wanasema Wapalestina 1900 wameuliwa na zaidi ya 6,000 kujeruhiwa, wakati Israel imepoteza watu 1300. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.